Katika adabu za kuingia katika makbara, iwe ni wakati wa ziara au ni wakati wa kuzika, ni kutovaa viatu katika makbara. Hii ni moja katika adabu za kuingia katika maziarani. Waislamu wanatakiwa wavue viatu vyao, waingie katika makbara bila viatu, watembee bila viatu katika makbara, iwe ni ziara au iwe ni kumzika ndugu yetu Muislamu. Hii ni katika sunna mahjura, na wanaofanya Waislamu wanawashangaa. Vijana wa sunna wanaofanya jambo hilo, baadhi ya Waislamu wanawashangaa, mbona wanavua viatu hawa? Jinsi Waislamu walivyo mbali na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa katika adabu za kuingia katika makbara ni kutembea katika makbara bila viatu. Na hii ni kwa hadithi ya Bashir ibn al-Khasasiya radiyallahu anhu. والحديث أخرجه أصحاب السنن وصححه الشيخ الألباني في صحيح الأدب المفرد. بشير ابن الخصاصية يقول رضي الله عنه: بينما النبي صلى الله عليه وآله وسلم يمشي بين القبور إذ حانت منه نظرة، فإذا هو برجل يمشي بين القبور عليه نعلان، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: يا صاحب السبتيتين ألق سبتيتين. فنظر هذا الرجل، فلما عرف الرجل رسول الله صلى الله عليه وسلم خلع عليه فرمى بهما. Wakati Mtume صلى الله عليه وسلم anatembea baina al-qubur, mara akamuona mtu mmoja anatembea baina al-qubur na ana viatu, amevaa viatu. Mtume akamuita, ya sahiba sabtiyatain alqi sabtiyatain, ewe mwenye viatu vitupe viatu vyako. Mtume hakumwambia ikhla'na alayk ikhla' sabtiyataik, kamwambia alqi sabtiyataik, vitupe viatu vyako. Yule sahabi akaangalia, alipomjua ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakhala'ana alayhi farama bihima, akavua viatu vyake na kuvitupa kama ilivyokuwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akavitupa viatu vyake. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath yaqul: wal hadithu dalilun ala karahati al-mashi baina al-quburi bin-ni'al. Hadithi hii ni dalili ya umakruhu wa kutembea baina ya makaburi kwa viatu. Ni makruhu kutembea kwa viatu baina al-qubur. Al-Imam Shafi'i rahimahullah يقول: أكره وطء القبر والجلوس والاتكاء عليه, nachukia kukanyaga kabri na kukaa na kuitegemea kabri, illa an la yakuna ar-rajulu as-sabil ila qabri mayyitihi huna fayata'u qabra akhar, lidhalik lianna hadha mawdi'u darura. Al-Imam Shafi'i rahimahullah asema nachukia mimi kukanyaga kabr na kukalia kabr na kuitegemea kabr, isipokuwa mtu kama ana kabri ya ndugu yake anataka kuifikia kabri ya ndugu yake na hakuna njia isipokuwa kukanyaga kabri nyingine, hapo ni dharura. Lakini vinginevyo hakuna jambo lolote linalosababisha Waislamu kukanyaga makaburi ya wenzao. Sheikh Al-Albani rahimahullah akielezea illatu nahi fi ahkam al-janaiz يقول: وعلة النهي احترام موت المسلمين, ni kuwaheshimu maiti wa Waislamu. Ndiyo maana ya kukataza Mtume watu wasende na viatu makaburini, kuwaheshimu maiti wa Waislamu. Muislamu ni muhtaram, iwe yuko hai au amekufa, Muislamu ni mwenye heshima. Kwa hiyo kukanyaga na viatu makaburini ni kudharau Waislamu waliozikwa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah يقول: والأفضل Wal afdalu lil insan an yakhla alayhi idha masha baina alqubur, bora sana kwa mtu avue viatu vyake akitembea baina ya makaburi, illa lihaja, isipokuwa kwa haja dharura. Yaqul ka an yakuna fil maqbarati shawk au shiddatu har au buruda au hasa yu'dhi rijl, isipokuwa ikiwa kuna miba makaburini, kuna jua ni kali, kuna baridi kali, mtu anapata madhara kwa miguu yake, au kuna vijiwe ambavyo vinaudhi miguu, hapo mtu avae viatu si makuruhu wala si vibaya. Lakini ikiwa hakuna dharura yoyote, kama sasa hivi kule Kikoani hakuna dharura yoyote Waislamu sisi kuvaa viatu, hakuna vigae, hakuna miba, hakuna mawe. Ndugu zangu Waislamu, tunawacha sunna za Mtume SAW sallam, adabu za kuingia makaburini tunaziacha kwa kufuata akili zetu. Watu wanatanguliza akili, eti kwa nini msikitini tunavua viatu na makaburini tunavua viatu? Intabih ayuha almuslim, hadha wahi, hadithi ya Mtume ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, la taarudha baina alaqli wan naql. Soma kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql. Hakuna akili haiwezi ikapinga naqli, nusus, nafsi ya Mtume sallam, hadithi ya Mtume au aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili gani wewe? Akili gani ulionayo unaweza kupinga hadithi ya Mtume sallam? Wewe una akili gani? Ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni adabu na sunna za Mtume sallam za kuvua viatu. Alimamu Ahmad, Imamu Sunnatul Mubajjal, alikuwa akifika makaburini anavua viatu kwanza ndio anaingia. Maulama wa sunna, Imamu Sunnatul Mubajjal Alimamu Ahmad ibn Hanbal anatekeleza sunna hii. Hakuna katika maulama wa sunna waliopinga sunna hii, hakuna. Lakini ndugu zangu Waislamu, ni ghurbatul Islam. Alimamu Shafi'i rahimahullah, kwa wale ambao hawajui, wakishajua sunna yoyote lazima waitekeleze sunna ile, kama ni ya wajiba, kama si ya wajiba waitekeleze kwa ajili ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasisikilize maneno ya mtu yoyote. Alimamu Shafi'i rahimahullah yaqul la yanbaghi liman istabana lahu sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yad'aha liqawli ahad, haitakikani kwa mtu ambaye imembainikia sunna ya Mtume sallam, haitakikani aiwache sunna hii kwa maneno ya mtu yoyote. Kwa tusiwache sunna kwa maneno ya mtu yoyote, vivyo vyote alivyo, hata kama mrefu kama mnazi.
نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.